Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imesema hadi kufikia saa 3 usiku wa jana Mei 3, 2024, kimbunga Hidaya kilikuwa katika eneo la bahari takriban kilomita 230 kutoka pwani ya Kilwa mkoani Lindi na kilomita 170 kutoka pwani ya Mafia, kikiwa na mgandamizo wa hewa wa kiasi cha 985 HP na kasi ya upepo unaofika kilomita 120 kwa saa, ambapo leo Mei 4, 2024 kinatarajiwa kuendelea kusababisha matukio ya vipindi vya mvua kubwa na upepo mkali katika maeneo ya ukanda wa pwani, hususani mikoa ya Lindi, Mtwara, Pwani na Dar es Salaam pamoja na kisiwa cha Unguja na maeneo jirani. TMA imesema kama ilivyotabiriwa awali, uwepo wa kimbunga Hidaya karibu na pwani ya Tanzania unaendelea kutawala mifumo ya hali ya hewa kwa baadhi ya maeneo, ambapo katika vipindi au kipindi cha saa 12 zilizopita vipindi vya mvua kubwa na upepo mkali vimeendelea kujitokeza, ikitolea mfano katika vituo vya hali ya hewa vya Mtwara, Kilwa, Zanzibar na Dar es Salaam, ambapo upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa umeweza kupimwa katika nyakati tofauti kuanzia mchana wa jana. Vilevile katika kipindi hicho vipindi vya mvua kubwa vimeweza kushuhudiwa katika maeneo ya Mtwara, Lindi, ambapo kufikia saa 3 usiku jana kituo cha Mtwara kiliripoti milimita 61 za mvua ndani ya saa 6. Matarajio ni kwamba kimbunga Hidaya kitaendelea kusogea kuelekea karibu kabisa na ukanda wa pwani ya Tanzania kuanzia usiku wa jana na mchana wa leo tarehe 4 Mei 2024, kabla ya kuanza kupungua nguvu kuelekea siku ya Jumapili tarehe 5 Mei 2024. Siku ya tarehe ya leo tarehe 4, kimbunga Hidaya kinatarajia kuendelea kusababisha matukio ya vipindi vya mvua kubwa na upepo mkali katika maeneo ya ukanda wa pwani. Vile vile matukio ya mawimbi makubwa baharini yanatarajiwa kuendelea kujitokeza katika ukanda wote wa mwambao wa pwani ya bahari ya Hindi. Hivyo basi kimbunga Hidaya kuendeleza upepo mkali hii leo Mei 4, 2024. Salia nasi Tupo Media kwa habari nyingi zaidi.